Maombi hujibiwa kwa jinsi gani? Au namna gani maombi yatajibiwa? Namna gani maombi yatajibiwa? Au unaweza ukaandika vyovyote, maombi hujibiwa kwa jinsi gani? Kwa jinsi ipi? Kwa namna ya namna gani maombi yanajibiwa? Bwana asifiwe. Yanajibiwaje maombi? Kwa jinsi ipi? Naomba nisome kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 2. Nisaidie kusoma msomaji.
Samueli wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, naye Hana akaomba
Naye Hana akaomba akasema,
akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana,
moyo wangu wamshangilia Bwana,
pembe yangu imetukuka katika Bwana,
pembe yangu imetukuka katika Bwana,
kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu,
kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu,
kwa kuwa naufurahia wokovu wako.
kwa kuwa naufurahia wokovu wako.
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Mzidi kunena kwa kutakabari hivyo,
Mzidi kunena kwa kutakabari hivi,
majivuno yasitoke vinywani mwenu,
majivuno yasitoke vinywani mwenu,
kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa,
kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa,
na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
na matendo yanapimwa na yeye kwa mizani.
Pinde zao mashujaa zimevunjika,
Pinde zao mashujaa zimevunjika,
na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu.
nao waliojikwaa wamefungiwa nguvu,
Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula,
walioshiba wamejikodisha ama wamejiarika ili wapate chakula,
na hao waliokuwa na njaa wamepata raha.
nao waliokuwa na njaa wamepata raha.
Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7,
Na huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7,
na yeye aliye na wana wengi
na yeye aliye na wana wengi, sema amedhoofika.
amedhoofika. Bwana huua
Bwana huua, naye anafanya kuwa hai,
naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu,
hushusha hata kuzimu, tena huleta hata juu.
tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu,
Bwana humfukarisha mtu,
naye hutajirisha,
tena hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu.
hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
Humwinua mtu kutoka mavumbini,
humpandisha muhitaji kutoka jaani,
humpandisha mhitaji kutoka jahani,
ili awaketishe pamoja na wakuu,
ili awaketishe pamoja na wakuu,
wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana,
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana,
naye ameuweka ulimwengu juu yake.
naye ameweka ulimwengu juu yake.
Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake,
Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake,
bali waovu watanyamazishwa gizani.
bali waovu watanyamazishwa gizani.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Washindao na Bwana
Washindanao na Bwana
watapondwa kabisa.
watapondwa kabisa.
Toka mbinguni yeye atawapiga radi.
Toka mbinguni yeye atawapigia radi.
Bwana ataihukumu miisho ya dunia,
Bwana ataihukumu miisho ya dunia,
naye atampa mfalme wake nguvu
naye atampatia mfalme wake nguvu,
na kuitukuza pembe ya masihi wake.
na ataitukuza pembe ya masihi Ndilo somo langu katika jioni ya sasa. Maombi yanajibiwa kwa namna ipi? Bwana asifiwe. Fahamu kwamba maombi ni njia muhimu, ni njia muhimu aliyoiweka Mungu, ameiweka Mungu mwenyewe ili kumfanya mwanadamu katika njia hii ya maombi awasiliane naye, azungumze naye, asemezane naye. Ni njia muhimu ambayo Mungu ameiweka ama ameiteua ama ameichagua kwa ajili ya kusemezana na mtu. Bwana apewe sifa. Namba mbili, maombi pia ni mfumo rasmi, ni mfumo rasmi wa Mungu kusemezana na watu wake. Ni mfumo rasmi wa Mungu kusemezana na watu wake kwa njia ya mawasiliano. Kupitia maombi, wanadamu hupatiwa nafasi ya kumwendea Mungu, hupatiwa nafasi ya kutoa hoja, hupatiwa nafasi ya kupokea mahitaji, hupatiwa nafasi ya kushirikisha haja zetu kwa Bwana. Sema amen. Sema amen. Lakini kwa njia ya maombi tunapatiwa nafasi ya kupaingia patakatifu pa Bwana. Tunapatiwa nafasi. Maandiko sema, njooni tusemezane, eleza shida yako. Tunapewa nafasi. Maombi hutupatia nafasi kwa kila mtu anayeomba anapewa nafasi. Na hata jioni ya leo wale ambao tumewahi tayari, Bwana alitupatia nafasi ya kuzungumza naye. Sema amen. Watu wasiokuja kwenye maombi nafasi hawana, hawana nafasi ya maombi. Watu wenye nafasi pekee ya kuzungumza na Mungu wanaokuja kwenye maombi, hao Bwana anasema nao. Pokea nafasi mpya kwa jina la Yesu. Pokea nafasi ya maombi kwa jina la Yesu. Pokea nafasi ya kusemezana na Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikupe jinsi maombi yanavyojibiwa. Takupa mambo kadha katika jioni ya leo. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, Mungu anayajibu maombi yetu kwa njia ya ahadi zake Mungu mwenyewe pale tu zinapotimia. Kwa lugha nyingine, maombi ya Mungu hujibiwa ni pale ahadi za Mungu zinapotimizwa kwako, kwa maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha ya kila mtu. Maombi hujibiwa kwa jinsi gani? Narudia, ni pale tu ahadi za Bwana Mungu zinapotimizwa kwako, kwa maisha ya mtu, zinapotimilika, kila ahadi ya Mungu inapotimilika, saa hiyo umejibiwa. Bwana asifiwe. Kila ahadi iliyonenwa na Mungu kwenye maandiko matakatifu inapotimia kwenye maisha yako, saa hiyo Mungu amekujibu. Kwa habari ya mkate, kama alisema mimi ni Mungu nikupaye chakula, kama ukipata na ulimwambia Mungu chakula, saa hiyo Bwana amejibu, amejibu Ametimiza, amekupa ahadi aliyosema nitakupa chakula. Sema amen. Kuna watu hawajui kama kila hitaji unalolipata kwenye maisha yako haliji tu isipokuwa ulishawahi kuliomba kwa namna yoyote. Aidha uliomba katika namna usiyoijua, ama uliomba kwa kujua, ama uliomba kwa maombi ya tafakari. Ulikuwa unasema kama Mungu laiti angenitendea kile. Haya ni maombi ya kutafakari. Tutakuja kuona huko mbele katika tafsiri 9 za maana halisi za maombi, na nimefundisha karibia kila mwaka unafundisha maana 9 za maombi. Mojawapo tunasema maombi ni kutafakari. Pale unapomtafakari Mungu kwa ajili ya jambo fulani alitende, ile tafakari yako inaelekea maombi. Basi kwa kutafakari, Bwana unashangaa amejibu. Ulikuwa unasema kama Mungu angenitendea. Maombi hayo Daudi aliyatumia sana, maombi ya tafakari. Kama mtu angeweza kunifanyia kile na kile, ama akaniletea maji kama ile tafakari ya mawazo akaisema, aliletewa maji. Sema amen. Akiwa kwenye kuwaza ama unafikiria Mungu angenitendea kile, mara ghafla kinatatuliwa. Tafsiri yake ulikuwa naomba kwa njia ya tafakari, kwa njia ya kuliwaza jambo. Sasa ole wako waze mabaya, maana ahadi ya Mungu inaweza ikawa ni mabaya, maana pia yamekusudiwa mabaya kutimia. Uovu utatimia katika nyumba ya Yakobo. Nayo ni ahadi. Ndio kile alichokuwa nasema mwalimu wetu wa praise. Ole wako uwaze vibaya, alafu mawazo yatimie. Tayari nayo ni ahadi, uovu utatimia. Hivi naeleweka kanisa la Mungu? Naeleweka vizuri? Maombi tunaposema tunajibiwaje, ni pale ahadi za Mungu zinapotimia. Kila unachoomba kwa kuwaza, kwa kusema, kwa kuzungumza katika nia ya maombi, kikitimia tayari umejibiwa. Bwana akatimize kila haja ya moyo wako. Bwana akatimize kila shauku yako.
Amen.
Katika kipengele hiki cha kutimizwa ahadi, ama Mungu anajibu maombi, kuna watu waliomba vibaya na wakajibiwa vibaya. Watu walisema kama mtu angeweza kunioa tu hivi hivi hata bila harusi, lile neno alilolisema aliolewa bila harusi limetimia. Watu walisema kama laiti ningekufa, Zaidi aliposema mauti ikaingia. Watu waliongea, walikuwa na waza, wanajisemesha kwenye fahamu, anajizungumzia kwenye maneno, anawaza vibaya. Na ndio maana maandiko yanasema kabla hujasema neno fikiri. Kumbe wazo la kutoa kauli, chimbuko la kusema jambo ni kuwaza. Jamani, eleweka vizuri. Unachofikiri kitatokea, unachokiwaza kwa nia ya Mungu, kwa nia njema, huwa inatokea. Hapa nataka unielewe vizuri kabla sijakupa maandiko. Watu wengi wanavuna matunda ya mawazo yao waliofikiri ama kwa kuyawaza katika nia ya kuomba, ndio wanaishi nayo. Watu wengi matokeo walionayo wanatimiza sehemu ya ahadi ya mabaya. Bwana alisema nitahukumu, wanavuna hukumu. Waliomba yatokee. Ndio maana Mungu anatuonya mawazo yetu yawe mazuri, na kabla hujasema kitu kutoka kwenye mawazo, uwe umewaza kitu chema. Watu wengi wapo walivyo Mungu tena nasindikiza na ushahidi wa uongo. Na ndivyo Mungu alivyoniumba. Mungu hakukuumba wewe na tabia mbaya. Mungu haumbaji watu wenye tabia mbaya. Kwake Mungu hakutoki waongo, lakini hiyo tabia hiyo acha Mungu. Yamkini ndivyo Mungu alivyoniumba. Hapana, unasindikiza ushahidi wa uongo wa maneno ya maombi, unajiombea mabaya. Sasa kwa kuwa ndivyo ulivyotamka kitatokea. Na kuombea Bwana akuepushe na hayo, na kuombea Bwana akuepushe na ahadi zisizofaa, na kuombea Mungu akuepushe na ahadi ambazo hakika hazileti utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka unielewe tena, watu wengi wanaishi na wanavuna matunda ya midomo yao. Matunda ya nini? Na Biblia inasema utakula matunda ya kinywa chako, ya mdomo. Ulichokisema ndicho utakachovuna, unachokiropoka ndicho utakachovuna, unachokikiri ndicho kitakachoota, na ndio mavuno nayo ni ahadi. Sema ni ahadi. Moja ya ahadi nayo ni kuvuna matunda ya mdomo, nayo ni ahadi. Haleluya, nayo ni ahadi. Sasa jioni ya leo nataka nikufundishe maombi jinsi yanavyojibiwa ni pale tu ahadi za Mungu zinapotimia, tena zile ahadi za kweli, ahadi nzuri. Nataka niongelee ahadi nzuri. Bwana apewe sifa. Niseme tu ahadi nzuri. Kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 9. Isaya 58 mstari wa 9. Soma tena msomaji wangu.
Isaya sura ya 58 mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Biblia inasema ndipo utaita
Ndipo utaita
na Bwana ataitika,
na Bwana atakuitikia.
utalia,
Sema ndipo nitaita
ndipo nitaita
na Bwana ataniitikia.
na Bwana ataniitikia,
Nitalia
naye atasema mimi hapa.
na Bwana atasema mimi hapa.
Kama ukiondoa nira
Kama ukiondoa nira
isiwepo kati yako,
isiwepo kati yako,
wala kunyosha kidole,
wala kunyosha kidole, wala kunena maovu.
wala kunena maovu.
Jamani, haleluya. Bwana atakuitikia unapoita, pale unapoomboleza kwa nia ya kumtaka Mungu atimize ahadi zako kwako, naye atasema mimi hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kulialia tu bila kuwa na sababu. Maana kuna watu unakuta akishaingia tu kwenye maombi, badala ya kuelezea hoja, anaanza kulia kwa hisia ya shida alizonazo. Peleka hoja, kama Roho Mtakatifu atakushukia ukanena katika uwepo wa Bwana na ukaanza kuomboleza katika nia ile ya Roho Mtakatifu, wala hakuna kesi. Lakini usifanye maombi ni sehemu ya kuja kuondolea uchungu wa tabia na maudhi ulioudhiwa. Hapana, maombi ni fungu la mazungumzo rasmi na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hichi kitu kinamkasirisha Mungu. Watu wameona sehemu ya kulilia nyumbani, anashindwa kulia, akiogopa mume wake atamwambia unanipigisha kelele, ama majirani. Basi anakuja kulilia kwenye kanisa. Wakati wa kuomba anaanza kulia, Mungu, Mungu, angalia alivyonifinya. Hapana, leta hoja, lia kwa sababu ya nia njema na hoja sahihi kwa ajili ya Bwana. Jamani, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usibadili maana ya maombi, usilete nia mbaya kwenye maombi, usilete dhamira isiyo sahihi Maishani mwako. Halo? Halo? Sema omba katika jina la Yesu, kulingana na ahadi za Mungu, ndipo zitakapotimia hizo ahadi za Mungu. Bwana atukuzwe. Anasema ndipo utaita. Kuita ni kusema Mungu, niko hapa, amuia nao, nataka niseme leo niko hapa. E Bwana nisikie, e Bwana nijibu, e Bwana nitendee, e Bwana nitimizie yale uliyonena sawa sawa na neno lako, kwa habari ya baraka, kwa habari ya miujiza, kwa habari ya nyumba, kwa habari ya ukombozi, kwa habari ya ulinzi, kwa habari ya kunitetea, kwa habari ya kizazi, kwa habari ya watoto, kwa habari ya mume wangu. E Bwana niitikie leo. Naye Bwana anasema, nitasema mimi hapa kwa jina la Yesu. Mungu akakuitikie pale unapoomba, Bwana akakujibu sawa sawa na hitaji la ahadi ya Bwana kwa maisha yako yote. Sema amen. Makofi kwa Kristo Yesu. Bwana anatafuta watu watakaomuita, watakaoitia jina lake, naye atawaitikia, atawatimizia ahadi alizozinena, kwani Mungu wetu hasemi uongo. Alichonena katika neno ndicho kitimiacho kwenye maisha yako. Hakuna ambacho Mungu atatenda nje ya kile alichosema. Na ndio maana anasema naliangalia neno langu nipate kuyatimiza. Atatimiza sawa sawa na neno lake. Haleluya. Kama anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye, amini bila shaka unakwenda kuponywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, kwa kuwa ni ahadi ya Bwana ya kuponywa. Kama Mungu amesema mimi ni Mungu wako ambaye nikupaye watoto, nikupaye wazawa, nikupaye kizazi, basi amini kizazi ni haki yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema na mtu mmoja hapa atatimiza, lakini sharti la kutimiza ahadi hii, anasema hivi katika ule mstari wa 9, Isaya 58 mstari wa 9, ndipo utaita na Bwana ataitikia, utalia naye atasema mimi hapa. Mstari B, kama ukiondoa nira, sema amina, sharti la Bwana ili atimize ahadi ile ambayo ameisema sawasawa neno lake, ondoa nira uliyoibeba mabegani mwako, ondoa uovu uliobeba maishani mwako, ondoa kinachokufanya kukudidimiza katika maisha yako. Yamkini ni uvivu wa kutokuwa, uvivu wa kushindwa kuomba. Hiyo nayo ni nira. Hakuna kitu cha ajabu kwenye maisha ya mwana maombi kama kukandamizwa na uvivu. Sema uvivu. Badala ya kuwekeza bidii, roho ya uvivu ikishaingia ni nira. Sema nira. Uvivu ukishakamata mwili, ukishakamata kinywa, ukishakamata nafsi, na kuambia hivi, badala ya kumwita Bwana, mtu anakuja ndani ya nyumba ya ibada aombe, anaanza kushangaa watu. Ondoa nira, ondoa nira, sema ondoa nira. Badala ya kuomba anaanza kuhesabu mapenzi, badala ya kuomba anaanza kuangalia simu, badala ya kuomba anaangalia wengine wanaoomba. Nasema ondoa nira ya uzito katika jina la Bwana. Mungu akutetee. Nira ya uzito, nira ya ulegevu, nira ya uvivu itoweke. Hizo ni nira kwa mtu anayeomba.
Kuomba, lakini unashangaa una nira ya uvivu, una nira ya kuchoka. Badala ya kukaa kwenye maombi, una nira ya ulegevu. Bwana akupe bidii. Watu wanaotimiziwa ahadi za Bwana wana bidii, wana nia sahihi, wanaomba Mungu, hawachoki, hawakati tamaa. Nira ya pili, Yesu alisema hivi, na hata mtumishi wa Mungu Paulo alisema, msichoke kuomba. Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako kuchoka. Usiruhusu roho ya uchovu. Usiruhusu roho ya nini? Uchovu. Watu wanaoshindwa kufikia ahadi za Bwana mara zote ni wachovu, wana tabia ya kuchoka na maombi. Mchana nimesikia sauti inaniambia, mchana sauti inaniambia, Mwabulamu, una muda mwingi wa kusema na mimi sasa. Kwa nini? Nilijiuliza swali linalosema, kwa nini wengine wanastawi? Baada ya muda mpaka nilisahau, ndio likaja, nasikia sauti inaniambia, una muda mwingi wa kuomba. Moja ya nini inayofanya watu wanaweza kawa na muda wa kutosha kama nilivyosikia mimi, lakini akawa na nira ya uchovu, nira ya kukata tamaa, nira ya utegevu, ila ametia nia kubwa. Aidha akawa na shughuli nyingi kuliko shughuli za Mungu. Ondoeni nira zinazosababisha ahadi ya Bwana isitimilike kwa haraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia kama utaondoa nira mbaya nyingine ya tatu, nira ya tatu ya kuto kujihudhurisha mbele za Bwana. Kuna watu wanajifanya wa kiroho sana, kumbe sio wa kiroho, wako mwilini, wako mwilini kabisa. Basi Mungu anaonipa juu ya watu, kuna watu wanaweza kusema naomba, alafu ibada tatu, baada ya tatu, ila anasema niko, kumbe wale watu wako nje kabisa. Na nitakupa maandiko mengi, wako nje. Watu wanaosema mimi naomba, napenda maombi, alafu ibada za jumla tatu, wako nje ya Mungu, na wanachokiomba hakileti matokeo. Na ndio maana ukitaka washangae, kadri anavyoomba, kadri anavyozidi kuomba, ndo anazidi kuharibikiwa tabia. Tabia za uasi zinaingia, tabia za ukengeufu zinaingia, tabia za jeuri zinaingia, tabia za kiburi zinaingia, tabia za wizi wa zaka zinaingia, tabia za kutopenda ibada zinaingia. Wakati maombi yanatuunganisha na Mungu, maombi ni mawasiliano na Mungu. Mungu gani anayekufanya usihudhurie ibada kama unamwomba Mungu wa kweli? Tafsiri yake mtu huyu kakutana na mfano wa maigizo ya mtu anaitwa Mungu, lakini sio Mungu. Mara zote atakuleta kwake. Kadri unavyozidi kuomba ndivyo unavyozidi kusogelea kwa Bwana. Katika umri nilionao wa kuokoka, nimekutana na watu wa staili hii wengi sana, mwisho wao wanaachana na wokovu na kuombea usiwe wewe. Usiache wokovu, usikate tamaa, lakini maisha ya maombi lazima yatusogeze kwa Bwana. Ukikuta unaomba alafu upendi ibada, tafsiri yake kuna roho nyingine imeingia ndani yako. Tayari una roho ya kiburi, tayari una roho ya majivuno, tayari una roho ya uasi. Sema Bwana Yesu, Nifanye upya. Kwa kadri ninavyozidi kuomba, ndivyo nizidi kukaa uweponi mwako, ndivyo nikae mbele zako. Alafu mwambie mwenzako, usitishwe na mtu anayeomba anajifanya wa kiroho alafu kanisani aje ni mpagani kama wapagani wengine. Tunampima mtu aliyokoka kwa kunyenyekezwa kupitia maombi, pale anapokuwa ni mwaminifu kwenye kila eneo la maisha yake yote ya kiroho na ibada. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa watu wana nira ya kujiondoa kwenye uwepo wa maombi. Ni nira. Mungu anasema iondoeni nira, iondoeni nira. Napojiondoa kwenye maombi, kile kitendo cha kutokukaa kwa maombi ni nira. Bado unaanza kujitenga na mawasiliano na Mungu wako aliye juu, unaanza kujitenganisha na uwepo wa neema ya mazungumzo na Baba yako aliye hai. Halo, ondoa nira. Lakini nira nyingine ni uovu. Sema uovu. Uovu, makosa na dhambi. Uovu, makosa na dhambi, viondoe. Ni nira inayosababisha ahadi za Bwana zisitimie. Ondoa uovu. Uovu ni nini? Ni ile dhambi ambayo ilitendwa kwa muda mrefu sana, bado haujaitupia na kuiacha. Makosa ni nini? Makosa ni yale matendo ya tabia ama mwenendo wa kujichanganya katika kusema, katika mavazi, katika kusema, katika mavazi, katika tabia za social qualification, tabia za kijamii, kukosa uadilifu, makosa, uvaaji mbaya unaopelekea wengine kushawishiwa miili yao, kuonyesha maungo, kuonyesha mapaja wazi, kuonyesha sehemu maalum wazi wazi, ama kunena maneno ya mizaha yanayokosana na hali na tamaduni za maneno ya neno la Bwana. Haleluya! Huitwa makosa. Ondoa nira ya makosa, ondoa nira ya uovu, ondoa na dhambi yenyewe. Jamani, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vinavyokusonga mpaka vinakukosesha kwa Mungu ni makosa. Jamani, amina. Navyo viondoe ili ahadi ya Baba itimie pale unapoomba, itimilike pale unapotafuta uso wa Bwana. Maana tunapoomba Bwana anajibu kupitia ahadi. Usitimiza ahadi, usitekeleza ahadi, ujibu mahitaji ya watoto wako kupitia ahadi alizozinena sawasawa na neno lake. Sema amen. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Kashinde kila tabia ya dhambi, kashinde kila tabia ya kosa, kashinde kila tabia ya uovu, kashinde kila tabia ya uvivu, kashinde kila tabia inayokufanya iwe nira. Namba 4, kama sio namba 5. Kwa nini ahadi hazitimii? Kukosa uaminifu mbele za Bwana, kukosa uaminifu. Watu wengi sio waaminifu kutimiza ahadi za Bwana, hufanya kwa uvivu, na hata wakifanya kwa uvivu hawatendi sawasawa na vile Mungu anavyotaka watende. Na kuombea kwa jina la Yesu, usio miongoni wewe unayeomba Uliyeamua kutafuta uso wa Mungu, usio miongoni mwa wezi wa zaka, hautapokea ahadi za Bwana. Usio miongoni mwa wezi wa matoleo, hautapokea ahadi za Bwana. Usio miongoni mwa wasiojitoa kikamilifu tena kwa uaminifu katika utumishi mbele za Bwana, hautapokea ahadi za Bwana. Usio miongoni mwa wanaofanya kazi ya Mungu kwa uvivu, kwa uzembe, kwa ulegevu, kwa kujisikia mpaka apigiwe simu, hautapokea ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana ni kamilifu na ni takatifu na zinakuja kwa kanuni ya uaminifu. Jamani, haleluya! Kwa kanuni ya nini? Uaminifu. Ondoa nira ya kukosa uaminifu. Kama umepewa kufanya kazi, wewe ni kiongozi, wewe ni shemasi, wewe ni mshirika, fanya kwa bidii yote, fanya kwa nguvu zote, timiza kwa uaminifu wote, bila ulegevu. Omba bila uvivu, omba kwa uaminifu, na Bwana ataitimiza ahadi yake kwa maisha yako. Mungu akaitimize kwa jina la Yesu. Watu wote watakaotumika kwa uaminifu na kwa nguvu yote, bila ulegevu, bila utegevu, watimiziwe na wakapokea kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu ni mwaminifu kuzitimiza ahadi zake. Ndio sifa ya Mungu. Maandiko yanamtambulisha Mungu ni mwaminifu kutimiza ahadi zake. Swali linakuja, mbona sioni? Tafsiri yake neno Mungu ni mwaminifu katika kuzitimiza ahadi zake. Hii ni kanuni tegemezi. Sema tegemezi. Anakutegemea wewe akutimizia ahadi zake, na pili anajitegemea yeye akutimizia ahadi zake. Wewe fanya sehemu yako na yeye afanye sehemu yake. Wewe timiza yaliyo upande wako na yeye atatimiza yaliyo upande wako. Wewe wekeza kwa Bwana na yeye atawekeza kwako. Wewe toa kwake na yeye atatoa kwako. Wewe tumika kwake na yeye atatimiza utumishi wake kwako. Wewe omba kwake na yeye atajibu kwako. Wewe semezana na yeye na yeye atajibu ya kwako. Ni kanuni tegemezi. Sema kanuni tegemezi.
Tegemezi.
Katika Mathayo 7, Mathayo 7, bila shaka mstari wa 14 kama sijakosea. Kama nimekosea nitahitaji tu kusoma Ibrahim. Mstari wa 12.
Mstari wa 12,
Wa 12 kusoma. Mathayo 7.
Mathayo 7 mstari wa 12. Basi yoyote
Basi lolote mtakalo, lolote unalotaka Mungu akutendee, ama rafiki akutendee, ama jirani akutendee, ama kiongozi yoyote akutendee, kanuni tegemezi.
mtendewe na watu, nanyi
Sema kanuni tegemezi.
kanuni tegemezi,
Kanuni ya dhahabu. Sema kanuni ya dhahabu.
kanuni ya dhahabu,
Hivi unataka mimi nikupende, anza kunipenda. Unataka nikusaidie, anza kunisaidia. Unataka nikubariki, anza kunibariki. Unataka nifuate ya kwako, anza kufuata ya kwangu. Unataka nikusamehe, anza kunisamehe. Kanuni ya dhahabu, kanuni tegemezi. Lolote unalotaka watu wakutendee,
nanyi watendeni vivyo hivyo,
nanyi watendeni vivyo hivyo.
maana hiyo ndo torati na manabii.
Maana hiyo ndiyo torati na manabii. Ndio utimilifu wa kinabii na ndio utimilifu wa kishairi na ndio utimilifu wa kinabii na ndio utimilifu pia wa sheria za Bwana. Sema kanuni ya dhahabu ni kanuni linganifu.
Kanuni ya dhahabu.
Kanuni linganifu. Halo? Unataka Mungu apatikane kwako, patikana maeneo yake. Hiyo unanielewa kanisa la Bwana? Unataka Mungu akuonekanie, onekana mbele zake. Unataka Mungu akupe pesa, toa pesa.
Akuitikie, omboleza akutulize. Haleluya! Acha dhambi, atakuwa mtakatifu kwako, nawe utakuwa mtakatifu. Acha makosa, yeye atajifunua kama Baba wa haki kwa watu wenye haki. Sema amina, sema amina, sema amina. Hiyo ni principle, ni kanuni ya adhabu, ni kanuni ya adhabu. Moja ya kanuni ya adhabu ni hii: unataka Mungu akutendee, anza kuonyesha wewe tabia nzuri kwake. Usipoonyesha tabia nzuri kwake, ataonyesha tabia ya chukizo kwa kila mtu anayemkosea. Maana Mungu kwanza anawapinga wenye kiburi, mbili, huchukia dhambi, na dhambi ikikaa ndani yako maanake unakuwa chukizo. Tatu, hasikii maombi ya mtu mwenye dhambi, kwa sababu dhambi ina uadui na Mungu. Katika Isaya 59 59 mstari wa 2 soma. Hii ndio kanuni jinsi Mungu anavyotimiza ahadi. Naomba unielewe sana, ni pale tu ahadi za Mungu zinapotimia, lakini kwa kanuni hii. Soma Isaya 59 mstari wa 2.
Lakini maovu yenu
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha
nyinyi na Mungu
ninyi na Mungu,
na dhambi zenu
na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone.
zimeuficha uso wake, msiuone.
Keti, sikiliza, hizo ndo kanuni linganifu. Sema kanuni linganifu, kanuni linganifu, kanuni ya mahusiano. Sikiliza anachokisema hapo, dhambi zenu sio dhambi za Mungu. Let's say dhambi zenu sio dhambi za nani? Kanuni linganifu, dhambi ya mtu, itikio la Mungu ni faraka. Sema amina.
Amen.
Dhambi ya mtu, itikio la Mungu kwa mtu mwenye dhambi ni faraka. Faraka wapi? Kwa sababu ni kanuni linganifu, kanuni ya dhambi, kanuni ya mahusiano. Kama mtu ana dhambi, kanuni hii inadai majibu yake ya mtu anayeomba katika dhambi ni kufarakana. Sema anafarakana. Mafarakano, atafarakana na Mungu. Mungu hawapendi watu wenye kanuni. Anataka kumwendea Mungu kwa na makosa na dhambi, unafarakana. Lakini pia anasema maovu yenu sio maovu ya Mungu. Jamani, haleluya! Maovu yenu, kanuni ya maovu, itikio la Mungu ni kuficha uso wa nini? Wa Bwana. Kanuni ya Mungu, itikio la Mungu kwa mtu mwovu, uso wake anauficha. Na kuombea kwa jina la Bwana usifarakanishwe na yeye. Kaondoe nila inayochelewesha ahadi, inayozuia baraka, inayozuia pesa, inayozuia mshahara, inayozuia ajira, inayozuia ndoa, inayozuia furaha, inayozuia neema ya kila namna. Ondoa dhambi, lakini pia ondoa maovu, yataficha uso wa Bwana. Uovu kanuni yake ni kuficha uso wa nani? Naomba elewa hilo andiko, jinsi gani Mungu anajibu maombi Uchovu wala vigelegele vya wivu na uchovu. Patie Yesu makofi mengi. Na kanuni ya Mungu kwa watu wenye bidii, kanuni ya Mungu ili aitimize ahadi kwa watu wanaomba kwa bidii, mwambie mwenzako ni utoshelevu. Watu wanaomtafuta Mungu kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu, kwa bidii, Bwana atawapa utoshelevu. Lakini pili, ahadi ya Bwana atawafungua watu wa nyumba yako waliofungwa na waliotawanyika. Soma kitabu cha Wafalme ile sura ya 7 mstari wa 14.
Wafalme wa kwanza.
Soma Wafalme wa kwanza,
Wafalme wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa
jinsi Mungu anavyojibu maombi.
Biblia.
Soma
Naye alikuwa mwana wa mwanamke mjane.
sura ya 7 mstari wa 14.
Ni wa kwanza ndio.
Wafalme wa pili basi. Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa 14.
Biblia inasema basi wakatwaa magari mawili na farasi zake, mfalme akawatuma.
No, sio hapo. Wafalme wa wangapi? Andiko sijaandika, limekuja hapa hapa. Ndio mambo ya mafunuo haya. Mstari wa 14. Wafalme wa pili sura ya ngapi? Ya 7. Nitafute mwenyewe kwenye Biblia yangu, maana kila mtu na Biblia yake eti. Jamani, haleluya. Nisamehe kidogo. Ile ni andiko limekuja hapa hapa. Wala hata sikuliweka kwenye. Ningeweza kulisema kwa kulikoti, lakini nataka tulisome. Mfalme. Jamani, Bwana asifiwe. Shetani anataka kufanya toka kwa jina la Yesu. Mfalme wa kwanza mstari wa 10 na maandiko yanasema hivi. Mambo ya nyakati. Maandiko yanasema hivi: watu wangu niliowaita kwa jina langu. Jamani, amina. Watakuja na kunyenyekea na kuniomba na kunitafuta uso wangu. Bwana anasema watakaponitafuta wataacha dhambi, wakiziacha dhambi zao. Jamani, haleluya. Wakatubu, wakatafuta uso wangu. Mungu anasema mimi Mungu nitaonekana kwao. Mbili, atawarejesha waliotawanyika. Jamani, haleluya. Kwa hiyo itikio la Mungu kwa kanuni hii ya kutimiziwa ahadi, dhambi, uovu, makosa, achana nayo, achana nayo. Bwana hutimiza ahadi sawasawa na sheria ya agano katikati ya maisha ya mtu na yeye. Bwana anaitimiza ahadi kwa agano aliloagana na mtu, aliagana na watu. Watu wanapoomba yeye ataitika. Kile kitendo cha watu omba, yeye aitike. Hapa pana covenant ya ahadi, pana agano ya ahadi. Nenda kaombe. Itikio la Mungu ni agano, atafungamana na wewe kwa kutimiza ahadi zote. Bwana asifiwe. Ombi langu tu ni kwamba Usio miongoni mwa watu wanaotimiza ahadi mbaya, maana nazo zimetamkwa na Mungu. Epuka neno la Mungu kutimilika kwenye maisha yako. Zile ahadi ya mabaya zisitimilike maishani mwako. Tafuta mema ili mambo mema yatimilike kwako. Tafuta mazuri kwa Mungu ili Mungu aachilie mazuri. Fanya mazuri ili Mungu atende mema. Bwana akakujalie neema kwa jina la Yesu. Yeremia 29 mstari wa 12 mpaka wa 14. So Yeremia 29 mstari wa 12 mpaka 14. So
Biblia inasema, nanyi mtaniita,
nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtaenda na kuniomba.
nami nitawasikiliza.
Kwa lugha nyingine, mtakuja na kuniomba, mtakuja mahali pa ibada na mtanitafuta, mtaenda mahali pa maombi, mtaniita, naye atawasikia. Kanuni ya kumwendea Mungu kwa kumwita, kipengele cha dhahabu hapa ni Mungu kutusikiliza. Jamani, haleluya! Mungu kufanya nini? Kutusikiliza. Kanuni ya Mungu ili akusikilize, chukua hatua. Say, chukua hatua. Chukua hatua ya kwenda mahali pa maombi. Chukua hatua ya kuingia mahali pa maombi. Chukua maamuzi ya kwenda mahali pa maombi. Ukishachukua hatua, anza kumuita Bwana katika hatua uliyochukua. Ukishaanza kumuita Bwana katika hatua uliyochukua, itikio la hayo yote mawili, kumwendea Mungu kwa hatua na kuanza kumuita, ni Mungu kutega sikio lake kwako. Sema bila. Anaanza kutega sikio lake kwako, anaanza kupokea maelezo yako, anaanza kusikia maelezo yako, anaanza kusikia mazungumzo yako. Baba hatakuwa kiziwi. Nasema Bwana asiwe kiziwi kwa maisha yako, asiwe kiziwi kila unapoomba, asiwe kiziwi kila unapomtafuta, na Bwana asiwe kipofu kila unapomwambia angalia e Bwana, sikia e Bwana, akakusikia na akakuone. Ni kanuni ya Mungu ya mahusiano katika kutimiza ahadi zake.
Nanyi mtanitafuta na kuniona.
Nasi tutamtafuta. Kadri tunavyozidi kumtafuta, itikio la mahusiano, Mungu aonekane. Na ndio maana sitarajii katika maombi ambayo tumeanza sasa, tunaelekea miezi miwili, sitarajii kwa kila anayemuomba Mungu, Mungu asimuonekanie. Matarajio yangu na matarajio ya Mungu sawa sawa na neno lake, Bwana akuonekanie. Sema Bwana anionekanie. Watu wamwitao Bwana lazima wamtarajie Bwana aonekane kwao. Hatuombi bure, hatufungi bure, hatujitoi bure, hatujaacha chakula kizuri bure. Tumekuja kwa Bwana tukijua kanuni ya mahusiano ni majibu. Kanuni ya mahusiano ni kutokewa na Mungu.
Kwenye cheo chako, Bwana akuonekanie katika kuomba kazi, Bwana akuonekanie katika kutafuta mtaji, Bwana akuonekanie katika ujenzi, Bwana akuonekanie katika huduma yako, Bwana akuonekanie katika utukufu wako. Bwana akutokee kila unapoomba katika jina la Yesu.
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote.
Mtanitafuta na kuniona. Kanuni ya kumtafuta Mungu kwa moyo wote ni nini? Ni kuonekana tena. Jamani, amina.
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Kanuni ya kumtafuta Mungu kwa moyo wote. Mungu anaweka agano, sikiza, agano la kiapo. Anasema, nasema mimi. Hilo neno maana yake ni kiapo cha agano kwa mtu anayemtafuta Mungu kwa moyo wote. Bwana anajiapisha, asema Bwana atakuonekania, sio bahati mbaya. Ni lazima akuonekanie. Sema ni lazima atanionekania. Siombi Mungu asiyenijibu. Sijaokoka na kumwamini Mungu asiye na majibu. Halo?
Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa.
Naye anasema atawarudisha watu wetu waliofungwa. Nasema kwa jina la Bwana, kila kitu kirejeshwe maishani mwako kilichokuwa kimefungwa. Itikio la Bwana aliyojiapisha ni kuonekana, na matokeo ya kuonekana, dalili zake ni kuwatoa waliofungwa na dhambi, waliofungwa na giza, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na laana, waliofungwa na umaskini, waliofungwa na ufukara, waliofungwa na udumaufu, waliofungwa na hali mbaya. Matokeo ya Mungu kuweka covenant ya itikio la maombi kwa moyo, lazima turejeshe. Nasema turejeshe, nasema turejeshe, nasema Bwana atanirejeshea haki zangu, Bwana atanirejeshea miliki zetu, Bwana ataturejeshea nyumba zetu, Bwana ataturejeshea kizazi chetu, ataturejeshea watu wetu waliotawanyika, waliohama, waliopotea. Na tabiri, I declare interest, I am prophet now. Bwana anakwenda kurejesha wingi wa maelfu ya watu wakija kumwabudu, wakija kumtolea, wakija kumtumikia. Nasema maisha yako yaliyoliwa na matomato kwa jina la Bwana yatarejeshwa, yatarejeshwa, yatarejeshwa. Umebaki yatima, usilie tena, yuko Bwana. Umebaki mjane, usilie tena, yuko baba wajane. Utarejeshewa baraka iliyodhulumiwa, baraka iliyochukuliwa, cheo kilichoondolewa, ajira iliyoondolewa. Bwana atarejesha. Pokea kwa jina la Yesu, pokea baraka, pokea neema, kilicholiwa kirejeshwe tena. Ya mama rasika rabababasaka, nasema nikiwa nabii wa Bwana, kila kitu kitarejeshwa. Wamefukia kwenye ardhi, kitarejeshwa. Wamekukalisha kwenye mavumbi, kitarejeshwa. Wamekuweka jahani, yani jalalani, utatakaswa. Wamekuchafua, utang'ara tena. Heshima yako umeiharibu, nasema hivi, utang'ara tena kama jua. Hey! Kwa jina la Yesu utang'ara kama jua. Hey! Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hautakuwa jahani, hautakuwa jalalani, hautaishi mavumbini. Bwana yupo kwa ajili yako. Utang'ara kama jua, mwangaza wa jua ndivyo utakavyong'ara katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Utarejeshewa haki, utarejeshewa haki, haki itarejea. Bwana apewe sifa. Hakuna atakayechukua haki kirahisi, unarejeshewa. Sema kwa sauti ya kushinda, narejeshewa kwa jina la Yesu. Fanya hivi mkono, sema narejeshewa baraka zangu.
Narejeshewa neema yangu, narejeshewa fursa yangu, narejeshewa nyota yangu, narejeshewa kizazi changu, narejeshewa mshahara wangu, narejeshewa cheo, narejeshewa biashara, narejeshewa ada, narejeshewa elimu, narejeshewa viwanja, narejeshewa nyumba, narejeshewa magari, narejeshewa huduma, narejeshewa upako, narejeshewa ufunuo. Kila kitu rejeshewa kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Soma tena andiko lingine, Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 11. Maombi hujibiwa kwa jinsi gani? Ni pale ahadi za Mungu zinapotimizwa kwetu. Soma.
Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni. Matokeo ya maombi ni nini? Itikio la Mungu la mahusiano kwenye kanuni ya dhahabu kutimiza ahadi zake ni nini?
Pewa.
Sema kupewa.
Pewa.
Matokeo ya Mungu kwa kila anayeomba, ametia nia, ametia bidii, amejitakasa, amejiondoa kwenye ila ya uovu. Maitikio ya Mungu ni kupewa. Sema napewa.
Pewa.
Kuna watu wengine hawawezi kuelewa wanapokuwa wanakusikia ukisema nimeenda kwa Mungu nimeomba na Mungu amenipa, hawajui. Alafu naomba nikwambie, sio imani tu. Imani changanya uhakika. Imani changanya nini? Ni kukumbatia baraka. Sema haleluya. Imani changanya uhakika. Maana kuna mtu mwenye akili timamu anamwendea Mungu alafu asiwe na uhakika wa kupewa. Amwendee Mungu sharti aamini. Mbili, awe na uhakika kwamba yupo na ananipa. Makofi kwa mfalme Yesu. Makofi kwa Yesu aliye hai. Ombeni nanyi mtapewa.
Tafuteni nanyi mtaona.
Kanuni ya mahusiano ukitaka upate, kanuni ya kumiliki ukitaka upate, kanuni ya kustawi na kutawala. Sema kujihangaisha, kuhangaika kwa kutafuta. Haleluya. Sema kanuni hii ambayo Mungu anaitumia jinsi gani Mungu ujibu ni pale tu anapojibu wake. Sasa kwa kanuni ipi? Kwa kanuni ya kutafuta. Naanza kutafuta Mungu. Baba, ulisema kile, ulisema na hiki, na pale ulisema hapa hauhangaiki kama vile mtu wa mataifa anazurura Mbeya yote. Sio hivyo. Anazurura Ikuti yote, anazurura Dar yote, anazurura Tanzania, anazurura Afrika Mashariki, anazurura Afrika yote, ulimwengu mzima, eti natafuta. Hapa ni tendo la kiroho. Mungu anatafutwa kwa gharama. Jamani, haleluya. Anatafutwa kwa nini? Kwa gharama. Sio kwa watu walio hai hoi, kwa gharama ya fedha. Unasikia bwana? Kwa gharama. Na ataonekana. Mungu ni mwepesi kutokea kwa mtu akishazijua hizi kanuni za jinsi Mungu anavyojibu. Halo? Jinsi Mungu anavyojibu kupitia ahadi zake ni kanuni za mahusiano, kanuni za agano, kanuni za nini tunasema mtu kwa mtu. Anaweza. Inaitwa fanya wewe nami nafanya. Jamani, amina. Tafuta wewe nami nitaonekana. Angaika kunitafuta nami nitapatikana. Hizi ni kanuni. Haujahangaika kumtafuta Mungu, achaonekana. Utakuwa unasikia tu Mungu wa miujiza yuko pale, ama utakuwa unasikia tu shuhuda za watakatifu wenzako wakisema Mungu amenitokea, ameniambia 1, 200, 100. Unabaki unadungua macho tu kama taya ya treni. Hey, na kuachana kama bata. Anaenda kusikia. Hey. Hangaika. Mungu hatafutwi katika hali ya kawaida, ni kwa bidii na kumaanisha. Leo umekuja kwa Bwana, baada ya masaa mangapi? Matatu, unaingia kumwambia Baba, bado nakukumbusha jambo lile. Baada ya masaa matatu, Baba nakukumbusha. Baada ya masaa, yaani unaomba ile maombi ya Danieli. Danieli alikuwa anahangaika kumtafuta Mungu mpaka akamtokea. Shamani amina. Yeye alitafuta Mungu kwa kuhangaisha kwa siku mara tatu. Bwana asifiwe. Kwa siku mara ngapi? Mara. Katika kitabu cha Zekaria sura ya 8 tulisoma maandiko. Wenzetu walimtafuta Mungu awamu ya kwanza mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Awamu ya pili mwezi wa 7. Awamu ya tatu kwenye kitabu cha Zekaria. Awamu ya tatu wa 10. Hapo hatusemi waliacha nini. Hatujui waliacha nini maombi. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Na ukitaka ujue miongoni mwa watu waliokuwa na spiriti kama ya Nabii Zekaria wasioacha maombi ni pamoja na Simon aliyekaa hekaluni usiku na mchana, hatoki hekaluni miaka yake yote. Watu wenye kanuni kama za Zekaria wanaokaa kwenye maombi pia pamoja na Daudi ni kama mwanamke ana mchana, hukaa kila siku kwenye maombi usiku na mchana, ameamua kumfanya Mungu awe mume. Hawa ndio wajane unaowatafuta ndani ya kanisa hili. Walishaamua kuuza ndoa yao, wamempa Yesu. Jamani, haleluya. Wameamua kukabidhi maisha yao kwa Yesu. Maisha yao kwa nani? Kwa Yesu. Sogeza tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wajane wakamtafuta Bwana, wakayauza maisha yao kwa Mungu aliye hai. Mungu akupe neema na wewe sasa. Tafuta Bwana, kanuni ya majibu, utaonekana na atakuonekania, atakujibu, atakutokea, atadhihirika, atajifunua. Tafuta Mungu mpaka atokee. Hajatokea, usiache maombi. Simoni alipoona Yesu amezaliwa katika Luka ama katika Injili, alipoona Yesu kazaliwa, maandiko yanasema wakampelekea mtoto Yesu. Bwana asifiwe. Walipompelekea, Simoni akamchukua, alafu akasema, sasa macho yangu yamemuona mfalme, yamemuona Bwana. Sema mtafute Mungu ataonekana. Tafuta Mungu ataonekana. Akasema macho yangu yamemuona Bwana. Sasa waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Kwa lugha nyingine, Simoni akamaliza mkataba wa maombi na Mungu. Aliondoka, habari zake hatujui alikufa lini. Bwana asifiwe. Nami nasema usiache kuomba mpaka uone majibu yako yametokea. Ndipo useme, Bwana, macho yangu yameshuhudia matokeo, macho yangu yameona muujiza, macho yangu yameona matendo ya nguvu za Bwana. Makofi kwa mfalme Yesu. Makofi kwa Yesu aliye hai. Kanisa la Bwana, nielewe. Tutahubiri hivyo na giza mpaka itaeleweka. Naomba nikupe kitu kingine hapa. Pointi namba 2. Pointi namba 2. Abarikiwe Bwana.
Sana. Pointi namba 2. Anaweka taa hapo mwanga ulegee. Jamani, haleluya. Pointi namba 2. Jinsi gani Mungu anajibu maombi? Namba 2. Kwa njia ya ghafla. Sema ghafla. Sema ghafla. Kwa njia ya ghafla. Sema tena ghafla. Ghafla. Mungu hujibu maombi kwa ghafla isiyotarajiwa. Isiyotarajiwa. Isiyotarajiwa.